Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Ya mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida, mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana au vipi? Na leo tena niko na mabimdada kama unavyoelewa, mabimdada zangu hapa au dada zangu hapa niko na upande wangu wa kulia niko na Gilene na upande wangu wa kushoto niko na Riz Queen bwana au vipi? Na leo tena ni siku nyingine special sana ya kwenda nagawia mastaa wote hapa nyumbani kwetu kadi bwana au vipi? Tutazunguka sehemu mbalimbali, tutaona mastaa wengi ambao leo wanatakiwa wapate kadi yao ili siku hiyo hapo ya tarehe 19 mwezi wa 9 wawepo kwenye sherehe yetu bwana au vipi? Behind camera niko na Director Zege. Director Zege, twenzetu ndugu yangu ili kwa kwanza mchakato wetu wa kugawa kadi. Ya kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumewasili kwa Brother Dick au vipi? Wanakuambia L3 Girl Together. Wana mambo mengi sana bwana au vipi? Na wanakuambia siku hiyo hapo ya tarehe 19 mwezi wa 9 itakuwa ni ya moto sana. Na hapa tupo kwa Brother Dick bwana, kama ilivyokuwa kawaida yangu, mic sio ya kwangu. Ni Agilene hapa kwa ajili ya maneno mawili matatu kuhusiana na brother.
Za asubuhi.
Salama.
Tumeamkaje?
Sogee, sogee bwana, tusogee, tusogee.
Tumekuja mbele yako kaka yetu kwa heshima na taadhima. Tumekuja kukupa kadi ya mwaliko ya sherehe yetu ya L3 Girls Together Weekend itakayofanyika tarehe 19 mwezi wa 9 kwa Mbala Stago. Tumekuja kuomba support yako kama jinsi tunavyokusapotiji kaka yetu. Yeah, karibu.
Sasa.
Yeah.
Ya labda brother na lote na huyu naye wewe mwingine ongea, njoo ongea.
Sijakaribishwa na huyu pia. Au unataka kunikaribisha wewe?
Rizi.
Au unataka nibaki nyumbani?
Sisi wote pamoja, hamna bana, ufike.
Ah, sawa.
Yeah.
Nikaribishe sasa.
Karibu kaka Diki kwenye sherehe yetu.
Ehe.
Ndio hivyo.
Okay, sawa bana. Mimi nashukuru kwanza kwa kuniletea mwaliko na imani Mungu akibless tutakuwa pamoja sana.
Yeah.
Si tutakula?
Uhakika.
Napenda kula nyama, napenda kula na ugali. Kuna ugali?
Ni wewe tu.
Au ndo vile sherehe zetu hazina kama ugali. Nyinyi mniandalie tu ugali wangu tu na nyama, si basi?
Haya, haina shida.
Na pombe, ti pombe. Asamani. Na kombucha. Si sawa eh?
Nakumbuka.
Kombucha. Haya.
Nashukuru sana mwaliko wenu nimeupokea. Mungu akijalia tutafika, tutakuwepo eh. Nashukuru sana pia kwa kunipa mwaliko.
Sawa.
Ndio.
Yeah.
Amina.
Ya, labda una lolote ile ambalo unaweza kuambia mabimdada hapa au wadogo zako hapa kwa situation ambayo amechukua ya kuona kukuheshimisha au vipi? Ya kutaka siku hiyo ya sherehe uende ukawasupport wadogo zako. Labda una lolote lile ambalo unaweza ukazungumzia kuhusiana na kundi lao ili hapa la L3 Girls au chochote kile cha kuwashauri wadogo zako hawa.
Cha kwanza ni kushukuru kwa sababu ukialikwa ina maana umethaminika, si ndio?
Ndio kaka.
Cha pili ni kwamba tunasapotiana. Ni watu ambao wananisupport from long time kutoka nimeanza muziki mpaka leo. Ndio maana wamenitafuta, wanajua umuhimu wangu, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Cha tatu cha kuwashauri kwamba sherehe iwe kubwa, iwe na maandalizi mazuri ili tukifika tujifeel proud kwamba tumefika kwenye sherehe nzuri.
Ndio.
Sisi tukafika kwenye sherehe tukakuta maandalizi mabovu, kuna wavuta bangi. Shalikuwa kwenye sherehe moja nikakuwa karibu na wavuta bangi. Kidogo wanichome visu. Umeona bana, ulinzi unakuwa ni mdogo, sometimes inakuwa sio poa, lakini pia wajitahidi sana service na muda pia kuzingatia.
Ndio.
Sio tufike mapema tukute bado hawajaanza.
Ndio.
Kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Ndio.
Asante kwa ushauri.
Nakubali sana kaka.
Sasa pamoja.
Au sio ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Tumetoka kwa kaka Diki bwana au vipi? Mguu wangu, mguu wa Gilene, mguu wa Rizi, mchaka mchaka mtaani bwana kwa sababu ya kugawa kadi. Director Zege, twenzetu ndugu yangu. Mpande afu mpite tu. Panda dogo.
Jambo sana, habari gani?
Kwa sawa manya? Ah, naitwa Faibido. Funga sasa.
Funga sasa.
Muangalie.
Shuka.
Wapi ndani eh?
Teremka yani. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumefika kwao na Bido Bido Star. Mlango wenyewe ndo ule pale bwana au vipi? Sasa hivi tumetoka kwa Kakadiki na sasa hivi ndo tumewasili kwao Bido Star, na hapa niko Zenji ya Checheni bwana au vipi? Niko Zanzibar ya Checheni. Kubali sana. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda nita Edo Master, tutakuja kosea. Odi. Odi. Inakuwaje? Mishe vipi msho wangu? Harakati zinasemaje?
Fresh. Mambo zenu?
Tuko poa kabisa. Mazingira mengine yanasemaje?
Alhamdulillah tunapambana ndugu yangu.
Au si?
Yeah.
Ya Gilene, hivi tu sio vya kwangu bwana. Mimi ni kujipakiza tu mbea wangu. Mike hapa ya kwako bwana.
Za asubuhi.
Salama mama.
Uko sawa?
Shikamoo.
Mtoto mzuri jamani. Haki ya Mungu.
Sasa kaka, Tumekuja mbele yako kwa heshima na taadhima.
Ndio.
Tumekuja kupa kadi ya mwaliko. Tuna sherehe yetu tarehe 19 mwezi wa 9 ya group letu linaitwa L3 Girls Together Weekend.
Yaani together mna Ken. Okay.
Kwa karibu.
Okay, sio mbaya mamangu, asante sana. Lakini ambako mmekosea ni sehemu moja tu. Mmeandika cup lakini mmeandika tena jina langu Bido Bido Star peke yake. Ni bora mngeandika hata Faibido jamani.
Hatukujua jina langu.
Kweli eh? Basi sio mbaya, haina shida. Asante sana, nimepokea kadi. Nafikiri kwamba nitafika, tume Mwenyezi Mungu tuwe na uzima, kwa sababu uzima ndio kila kitu, unajua?
Yes, yeah.
Lakini sikuna kula nini kila kitu.
Kila kitu kipo.
Sherehe kabisa.
Huduma zote zinapatikana.
Yaani kwa nikiwaona kabisa ni uhakika, kwa sababu nyinyi wenyewe kwanza ni wazuri jamani. Kwa nikikosa kula nitawalaumu sana.
Nakubali sana msho wangu.
Basi poa ndugu yangu, asante sana kwa kuwakilisha hapa nyumbani.
Yeah.
Nafikiri kwamba nitafika, Mwenyezi Mungu akijalia. Mimi mwenyewe kwanza nitafika. Kuna maana au mambo emergency ni mengine sasa.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana mzee wangu.
Haina noma ndugu yangu, muda utazingatiwa.
Kabisa.
Lakini hapa kwenye kuzingatia zawadi, haina shida, utazingatia. Nilijua maana kila kadi. Au sio? Asante sana mama.
Nakubali sana.
Okay.
Ya, kama unavyoona bwana, hapa tuko na Bido Bido anatushamkabidhi kadi yake bana. Ni muda wa kwenda sehemu nyingine tena. Director Zege, cheza na mimi ndugu yangu. Sasa hivi ni mchaka mchaka mtahani kwa sababu ya kugawa kadi za L3 Girls Together We Can. Au vipi?
Ndio hivyo.
Ndio kwa maisha yake. Mimi hizo wataweza, yaani ile kreti yake mwenyewe na hata lewa kwanza na kwa maisha yake. Sasa nakuja mumlete nao watoleza wapi?
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumewasili Bede au vipi? Na mbele ya screen yako hapo unamuona Ken mtu safi, naye ni mmoja kati ya wageni waalikwa siku hiyo hapa ya tarehe 19 mwezi wa 9 au vipi? Mike sio ya kwangu mimi, ya Gilene kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea. Njoo njoo hapa mama.
Za asubuhi.
Salama.
Njema.
Angalia kwanza kamera ya hivyo.
Sasa mimi nilikuwa
Ongea sasa, ongea ongea.
Sogea huku kabisa ili nikusikie sikie vizuri.
Tumekuja mbele yako kwa heshima na taadhima. Tumekuja kukupa kadi ya mwaliko ya uzinduzi wa group letu linaitwa L3 Girls Together Weekend.
Dada ni Mrundi. Ongea, endelea, dada, endelea.
Ongea, ongea,
Mimi vitu vizuri vikipita naangaliaga. Nipo kwenye njia ya utafutaji.
Tumekuja kukupa kadi yako hii hapa. Karibu kwenye sherehe yetu.
Sasa hapa kwanza mimi nataka niongee kwanza na nyie. Hapa kwanza mmenikosea. Pepa kama hii mimi kadi za mimi sipokea. Yaani napokea kwa heshima tu. Umeelewa?
Samahani.
Afu kapu hivi mimi sio kapu. Takiwa mlete kadi mbili tofauti. Mimi nina crew sina kapu. Kwa kusema kwamba mimi kule nitakuja na kapu ni uongo. Kule nitakuja na wadogo zangu. Umeelewa?
Sio mbaya.
Lakini shukrani kwa kutambua uwepo wangu kwenye Shughuli yenu ina umuhimu wangu. So kitu kikubwa niandalieni vitu vizuri na mchumba mzuri.
Na mchumba mzuri. Nasikia hii Gilene, umeisikia hii?
Au mnasemaje?
Tumeisikia hiyo.
Mmefika nimeambiwa kwanza nataka nitafutie. Kwa hiyo natakiwa nikija huko nipate chuma nzuri.
Huduma zote zinapatikana.
Sawa, pata mademu sisi hatupati mademu wala.
Huduma zote zinapatikana kwenye sherehe.
Nakubali sana mzee wangu.
Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 tunaofuata huu.
Ndio kabisa.
Kumbe sio mbali bwana.
Yeah.
Sio mbali. Eneo kwa Mbala Stago ndo Eletra.
Ile tu pale kabisa.
Saa 7 mchana hadi saa 1. Nitakuja saa 5. Hiyo shughuli ianze, mimi nipo pale yani.
Karibu Karibu.
Nitakuja saa 5 pale.
Na mchumba ambao ulisema ukuandalie naye natakiwa saa 5 au ashafika pale.
Mchumba anatakiwa aje saa 7. Saa 9 afike kwa sababu takiwa afike watu wote wajue kwamba mchumba ndo kafika pale nini sio unajua. Ndio mchumba aje nyuma mimi nimpokee pale. Itakuwa ni unyamwezi.
Nakubali sana mzee wangu.
Mna kibali mmeandika usiku.
Hamna kibali kipo watu.
Lakini mimi nikiwepo tu pale hakuna atakayesumbua mswazi.
Au sio?
Basi shukrani sana bana.
Nakubali sana. Asante sana.
Haya, kadi yenu nimeipokea, nitatokea Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Taarifa za hii kadi nilikuwa nazo da.
Mazingira.
Sema mna hela, nyie mna hela. Kwa hiyo ndio mtu andae vitu vizuri pale.
Tunaandalia ugali na sombe.
So Rolls Royce inafika kwako afu nije nile na nini?
Bana, kama unavyoona bwana, na hapa tunatoka kwa Kenny mtu safi bwana, vipi, tushamwasilishia kadi yake.
Rolls Royce ikija inatakiwa kuwa vitu vizuri.
Sasa hivi mchaka mchaka mtaani, mguu wangu, mguu wa Director Zege, mguu wa Rizi pamoja na Gilene kwa sababu ya kwenda nagawa kadi mtaani bwana, na sasa hivi hapa tunaenda tunagawia wale wote mastaa ambao unawajua wewe hapa nyumbani kwetu, watapata kadi.
Ngoja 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 ngoja, kuna bodaboda na
Kula ndungo.
Twende twende.
Barabara ya serikali tu.
Usikimbie sana. Hapa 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 hapa.
Mwangalie huku eh.
Angalieni huku, angalieni huku kidogo. Hapana boda, hapana boda.
Mongwa eh.
Hey!
Ndugu, mwache ujinga.
Tutafunza hapo.
Kwenye miwa hapo.
Hapo kwenye miwa.
Lakini mko busy na mziki.
Kila ba kila kona.
Kwani shida washapatanaga sana. Washapatanaga yani nyinyi mko washapatanaga sana baba na friend. Baba baba. Vipi dogo? Wewe sijakulaga ku ugali, unapendaga nikula ku ugali. Vipi na hapa tumewasili kwao Malvo Yedede au vipi?
Njoo Zedi, Zedi wewe njoo.
Naye ni moja kati ya mastaa ambao anatakiwa au naye ni moja kati ya star ambaye anatakiwa siku hapa tarehe 19 awepo bwana au vipi? Sogea huku ndugu yangu, sogea huku. Mimi hivi havinihusu kabisa. Vinavyonihusu mhusika huyo hapa.
Za asubuhi mzima.
Safi, Mungu mkubwa.
Ya, tumekuja mbele yako hapa kwa heshima na taadhima. Nimekuja kupa kadi ya mwaliko. Tuko nazindua group letu la L3 Girls Together We Can.
L3 Girls.
Yeah. Kwa hiyo karibu. Kila kitu utakisoma kiko hapo.
Asante. Ila mimi nina neno hapo, ngoja kwanza nisome hapa.
Usisome, hivi ni vya kwako. Labda hiyo neno lako tu unaweza kalidondosha nini? Yeah.
Nasoma moyoni ndugu yangu. Si unajua ni mwaliko kaka.
Kusoma ni wewe, mimi ambavyo vimeandikwa kwa mimi sivijui. Ila wewe
Mimi yani hapa brother yangu mimi nataka tu nikuweke wazi bro, mpaka mtu afikie tu amwalike mtu sehemu. Unaona bro, labda wewe unaona tu ni mambo rahisi rahisi tu ni nini bro, ni jambo zito sana, ndio maana niko makini kaka.
Yeah.
Wewe kwanza niache kwanza tu.
Da, Malvo mambo mengi sana bwana, au vipi? Hicho hapo ni kitu ambacho utasoma wewe ndani, na hapo pameandikwa Malvo Dede, lakini zingatia hapa chini wanasema njoo na kapo. Mpaka sasa hivi kama ulivyotuona tumewasili mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo utasoma wewe ndani.
Uzinduzi wa grupu.
Yeah.
Ni grupu gani na L3, uzinduzi wa grupu L3 Girls. Labda ningependa I'm sorry dance, unajua labda watu nao mmeleta kadi na media, unaona ko lazima nielewe mimi na watu waelewe. Labda mliwaza nini kuunda grupu hilo na mnataka mlizindue, labda lina malengo gani kwa watu, lina manufaa gani? Labda mnaweza mkawaza tu mweke grupu sawa. Mambo ya grupu ni nyingi sana. Kuna grupu za wavuta bangi, yani mambo yao tu bangi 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 bangi. Pana grupu la wanakwaya, ndo hii zetu kwaya, Bwana Yesu asifiwe, hizo hizo hivyo ndugu yangu.
Au sio? Yeah.
Yani ndo I'm sorry lakini yani labda nimechosha kaka.
Yani shaba yako unataka ujue labda ni group ambayo linajilenga na vitu gani sasa au inajihusisha na vitu gani?
Naona tu ndio
Mimi ningeomba tu nikwambie kila kitu utakikuta kule.
vitu vyote nitavikuta kule.
Ndio.
Ila hapa alikuwa anaomba tu umwambie group letu linajihusisha na hichi na hichi, ndo ambacho alikuwa anaulizia sasa kikubwa sana.
Yani lile labda
Ni wewe tu kumjibu chapo hapa na tuna.
Haya, si tunahusika, tunasaidiaga wasiojiweza, walemavu, wajane, mayatima. Ndio.
labda nisiwe mwingi wa maneno sawa, nifike kwanza ndo nione namna gani ya maneno ya kushauri, labda kuwashukuru vyote nini na nini, ila tu niwatoe shaka.
Yeah. Ndio. Vitu kama hivyo.
Mimi nitafika, mimi na Mrs. Yedede, maana ndo mke wangu, siwezi nikamwacha.
Moja kati ya kapu hatari sana sasa hivi Checheni.
Mke ba
Au sio?
na wewe zaidi ya basi poa. Na yeye pia atafika dadangu.
Atakuwepo.
Atafika.
Nakubali sana mzee wangu.
Asante sana.
Ya, na kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Hapa tulikuwa na Malvo Dede. Sasa hivi tena tunaingia kitaani bwana. Mguu wangu, mguu wa Gilene pamoja na mguu wa Riz Queen. Mchaka mchaka kwa sababu ya kugawa kadi bwana. Tupoi atuboi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa nimewasili kwake Bobu au vipi? Na mbele yangu hapo kwenye skrini za Benety Media unamuona Sabobu. Mike mimi sio ya kwangu jamani. Hizi ni shobo zangu tu. Yeah.
Vipi hali dada?
Safi.
Mzima?
Ya mzima.
Tumekuja mbele yako kuachia kadi kwa ajili ya Bob. Tumeambiwa
Huyu ndo mke wake, mwambie kwa ajili ya mumeo.
yeah. Tumeambiwa yupo. Kwa hiyo kwa heshima yake na taazima natakiwa umfikishie kila kitu atakikuta.
Sawa. Sawa, haina shida. Kadi itamfikia, msiwe na wasi. Kwa hiyo kwenye sherehe atahudhuria hata haina shida.
Au sio? Nina shida. Tutarajie kukuona wewe naye siku hiyo mmekuja kama couple.
Kapo. Sijui kama nitakuwepo.
Haujui?
Labda naweza kuwa na mishe zingine. Yeah.
Nakubali sana.
Ila ikiwezekana naweza nikakuwepo.
Hiyo ishawezekana hiyo tayari.
Haya, kadi ishamfikia, ipo mahali salama, ataikuta.
Okay. Ndio.
Ya, nashukuru kwa kufika. Haya, asanteni.
Asante na wewe. Ya, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tunatoka kwa Bobu bwana. Shamwachia asa Bobu kadi ambayo ni ya Bobu, na sasa hivi tunaingia tena mtaani. Kwa kila star lazima apate kadi hii hapa bwana, au vipi? Chaka mchaka mtaani, mguu wangu, mguu wa Gilene, mguu wa Liz. Chui.
Zeke. Sio upande mdogo wangu, sio upande. Au ya vipanda, Zeke atakuja kuingia baadaye. Wewe kuonekana wewe. Au unakataa kusema kwa sababu umevaa kilala. Tobo hizo sina. Mimi ndio mtu tena unasema tu kama lazima kwenda mbele inaonekana. Let's go.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi, na hapa niko na kaka Mwaga bwana au vipi, niko na Mwaga Sombe na mic sio ya kwangu bwana, ngoja nimpatie Rizi aongee kilichotuleta.
Kazi.
Asante.
Sasa hizi.
Salama.
Umeshindaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko fresh. Ni nataka fikiri labda nimepewa simu. Labda kuna zawadi ya simu ya ghafla, labda mashabiki wa Misha.
Ya Mungu ane.
Nataka kitu chao.
Samahani kukutoa kwenye kazi.
Haina shida.
Yeah, tuko mbele zako hapa kupatia kadi ya mwaliko kwa heshima na taazimu sana.
Okay.
Na uzinduzi wa grupu letu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tasema shukrani sana. Unajua mpaka mtu atoke kwake afike kwa Mwagasombe kwa ajili ya kuja kutoa mwaliko, basi ni kitu kikubwa sana. Kwa nitasema Mungu awabariki. Mwagasombe kama Mwagasombe atafika kwenye sherehe basi.
Amina. Asante.
Yeah.
Siku hiyo utakuwepo bwana.
Okay, nitakuwepo.
Labda lolote ile ambalo unaweza kuambia, labda la kuwashauri au lolote ile ambalo labda unaweza ukahitaji kwenye sherehe hiyo hapo kuambia mabimdadao.
Atasema kuwa sisi sherehe tushafanya sherehe nyingi, ni vile tunaepuka mtu akikualika afu nakosa kufika kwa tunajitahidi sana kufika kwa. Baada ya kufika unakuta mambo ni mengi sana kwenye masherehe.
Ndio.
Lakini sasa hivi nashukuru Mungu naona watu wameji-update kidogo, sherehe zimeshakuwa vizuri. Bali natakiwa mtu akifika anabrandiwa.
Ndio.
Unajua sisi tukishika mic kama ma MC na natakiwa yule mtu akifika unambrandi kwanza ajisikie raha. Baada ya hapo anapewa kiti.
Kabisa.
Akishapewa kiti basi moja kwa moja kuna kile kitu ambacho kinaitwaga kinywaji. Lakini kama budget haipo tayari, niyo nimepata mziki mzuri, burudani mzuri mpaka muda ambao itakuwa ni watu wanatumia vitu vinaenda.
Kinywaji. Au sio?
Lakini unakuta shile bana unyumana wabe unataka sasa sikia ya kuwafukuza.
Kwa kufukuza ya.
Yaani unakuwa hujielewi. Unasema hapa ni vile tu nimekuja kimbona sasa sielewelewi. Na kidogo kama tunafikia kuonekana kwenye mavumbi ya kina Mwagasombe, tushafanya vitu vingi, ni vile tunazidi kutengeneza majina, na kati tunazidi kutengeneza majina, kitu ambacho kipo hapo inatakiwa nini?
Kabisa. Ndio.
Inatakiwa sasa sehemu ambayo Mwagasombe atafika. Sehemu ya tushatengeneza majina, tushafanya vingi, sio labda kujitapa au nini.
Ndio.
Tushafanya vitu vingi kwa kina Mwagasombe, tushatengeneza majina. Bado hatujajipata, lakini majina tushakuwa nayo kuanzia Marekani wapi mpaka hapa kwetu. Kile Mwagasombe, Mwagasombe, Mwagasombe. Kwa inatakiwa sehemu ambayo Mwagasombe anaalikwa iwe sehemu ambayo inaeleweka kidogo.
Au sio?
Na vikuku vikuku sana huko.
Nakubali sana.
Ndio, ndio.
Ya bana, nilikuwa na Mwagasombe bwana, au vipi? Si unaelewa tena kakangu. Kuongea ndo kawaida yake bwana. Sasa hivi mchaka mchaka mtaani kwa sababu ya kugawa kadi bwana. Au vipi? Mguu wangu mguu wa Gilene, mtaani nikiwa na director wangu Zege. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumefika tena kwa mgeni mwingine mwalikwa bwana au vipi? Na mimi sina mengi ya kuongea, lakini nitamwachia Gilene bwana, nitamwachia Gilene Mike ili aongee kilichotuleta.
Sasa hizi. Yeah.
Mpe kwanza kazi, mpe kazi.
Nimpe nini?
Si sasa hizi.
Makole.
Bao. Bao.
Niko nimekuja mbele yako mme wangu yu.
Ni mme wako huyu eh? Ndio maana unamsikia msikia aibu.
Ndo mme wangu. Nimekuja kupa kadi ya mwaliko. Niko na uzinduzi wa group letu la L3 Girls Together We Can. Kwa heshima na taazima nimekuja kukualika mme wangu kipenzi ukaribia kwenye sherehe yetu.
Ndio maana unacheka cheka, kumbe huyu mme bana au vipi? Ya labda ya.
Ndio kadi.
Na nasi iko hivyo, mpatie kadi yake, mpatie kadi yake.
Atachafua.
Utachafua vipi?
Atachafua vipi na wakati ni ya kwake? Kwani akichafua mme wako utamdhibiti asiingie kwenye sherehe kwa sababu amechafua? Asi.
Hawezi ingia, hawezi ingia.
Ya brother, naona umeletewa kadi. Labda una lolote ile ambayo unaweza kuzungumzia kuhusiana na situation hii hapa ya mabimdada kuletea kadi.
Kwanza nashukuru sana na nafurahi sana kuwaona kwa siku ya leo.
Ndio.
Kwa maana ni kitu ambacho nilikuwa natarajia, nafikiri watakuja tu muda si mrefu.
Au sio?
Na ningependa tu sherehe iwepo. Ya, na nafikiri tutakuwepo wote. Muda suni tu, ila wazingatie zawadi na nini.
Na kupendeza.
Na kupendeza.
Ya usio, labda una lolote ile ambalo unaweza ukawashauri labda waweke nini vitu ambavyo waga vinakuvutia kwenye sherehe?
Oh, ningependelea waweke chupa.
Yeah, okay. Chupa.
Yeah.
Chupa ndo mambo yako.
Yaani chupa hamna, kuna kile kindege kile. Ndo nakihitaji kile zaidi sana.
Na ambako waga unakihitaji sana.
Sana.
Yeah.
Hey.
Nakubali sana kakangu.
Asante sana.
Au sio? Ya, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Benety Media au vipi? Na hapa tumemaliza bwana, na huyu ndo mtu wa mwisho kwa sababu ya mwaliko wetu huo hapo bwana, au vipi? Na kama unavyoona sasa hivi ndo tumefunga kipindi. Nyuma kamera niko na director Zege na sina mengi ya ziada. Bye bye.